Ujambo mpenzi msikilizaji, na asante kufuata kipindi hiki cha shirika la Benevolencija Maoni Yako. Kipindi hiki kinazungumzia mahusiano bora ya amani na utatuaji wa mizozo katika nchi za maziwa makuu eneo lake la magharibi, yaani nchini Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo katika kipindi hiki cha ine tutazungumzia mara tena kuhusu hali ya waami mashariki mwa nchi ya Kongo. Tutatia mkazo kuhusu ujeuri wa kipsikolojia na kijinsia ambao waami wanakuwa waanga na namna gani kutoka katika shida hiyo.
Jimboni Kivu ya Kaskazini na Kusini, kwa muda fulani iliweza kuandika idadi kubwa ya watu waliokimbia maskani yao wakitoka katika eneo mbalimbali, na idadi hiyo inaendelea kuongezeka sababu ya hali inayotokana na usalama mdogo na hata vurugu ambazo wao wanakuwa wahanga na ambayo inawapelekea watu wengi kukimbia. Jimboni Kivu ya Kaskazini kama vile Kivu ya Kusini, watu wengi waliokimbia maskani yao walipoteza maisha. Wamoja walibakwa, wengine waliunguzwa na kupoteza mali yao, na walikuwa wahanga wa aina zingine zote za vurugu pamoja na kutokuaminiwa na hata kubaguliwa. Kwa kweli hali hiyo inakuwa na vinyume vibaya kwa mwili ya wahami na hata kuhatarisha maisha yao. Mpendwa msikilizaji, katika kipindi hiki tutatembelea jimbo mbili ambazo zinapatikana mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ni aina gani za ujeuri ambazo wahami ni waanga? Namna gani ujeuri hizi zinaweza kuhatarisha maisha ya wakimbizi? Ni njia gani zinaweza kulinda wahami na ujeuri mbalimbali katika eneo wanaoishi hata na katika eneo wanaopokelewa wakati wa ukimbizi wao? Vipi kuhusu unyanyasaji wa kijinsia? Je, ni wanawake ndio wako katika hatari zaidi kuliko wengine? Ujeuri hizi zinaweza pia kuwa na vinyume hata hatari kwa waasiriwa, pia kwa wale wanaotegemea hata na jamii zao. Ni mahitaji gani halisi ambayo wahami wanaweza kuwa nayo ili kushinda shida hizo ambazo wanazo? Kuna hatua gani za usalama ambazo zimechukuliwa kwa kusaidia wahami ambao ni waanga wa ujeuri hata na wa ubakaji? Msikilizaji, maswali mengi pia yataweza kuzungumziwa katika kipindi hiki. Tunakuwa na waalikwa wafuatao: Bwana Andre Ayu ambaye anakuwa kiongozi wa wahami katika kempi pande ya huko Rwasa. Vilevile tunakuwa na Bwana Jackson Sunzu, mwanapsikolojia pande ya huko Rutshuru. Tunakuwa vilevile na wahami wamoja ambao tuliweza kuzungumza nao hapa na pale. Mwalikwa mwingine katika kipindi hiki anaitwa Vincent Taboba, ni memba wa muungano unaitwa Femmes en Mission pour Soutien et Action aux Vulnérables Confondus, FEMISA. Mwalikwa mwingine katika kipindi chetu cha siku ya leo anaitwa Kiza Maswa Patrick, kwa mwanasaikolojia ambaye anakuwa huko pande ya Uvira. Vile vile tutakuwa katika kipindi hiki na waziri jimboni Kivu Kusini ambaye anahusika na mambo ya kijamii, Daktari Cosmos Bishisha. Mpendwa msikilizaji, hawa ndio waalikwa wetu katika kipindi hiki.
Ikiwa una ujumbe au mchango wako fulani, usisite tuandikie kunako namba yetu 0975 48 42 42, 09 75 48 42 42. Unaweza pia kufuata kipindi hiki kunako anwani yetu ya Facebook Maoni Yako. Kipindi hiki kinaletwa na Ecolet Salima kutoka mjini Bukavu, nami Gilen Kavira toka mjini Goma, ambao tunakuwa tukikutakia ufuasi bora na karibu tena kuitegea sikio.
Jimboni Kivu Kaskazini, mapambano kadhaa kati ya vikundi vyenye silaha na jeshi la taifa na vilevile mizozo ya kikabila imesababisha wakaaji kuondoka nyumbani mwao na kuhama vijiji vimoja kwenda vijiji vingine, hali ambayo ina hatari zaidi, kwani wengi wamepoteza wapendwa wao, wengine wamepata shida nyingi, teswa, kupigwa hata na kupoteza mali zao, hali ambayo ni nguvu zaidi kwa sababu wahami wengi wanakuwa na shida ya kisaikolojia yanayosababishwa na unyanyasaji wa kisaikolojia na kijinsia. Andre Ayu, msimamizi wa kempi ya wakimbizi ya Rwasa Panyongera, tuliomkuta katika kituo cha polisi Paruchuru, alikubali kujibu maswali yetu akiwa na wasiwasi, kwa sababu moja kati ya wapwa wake ama nyese katika lugha ya Kimombo alibakwa Kijijini.
Violence iko mwaina nyingi, ninaweza kukueleza ya kwamba violence yenye tunafanyiziwa hatukamatiwe sawa wakimbizi wengine. Serikali inapotuangalia inatutupilia, haipende kufanya namna gani kurésoudre kuma problèmes zetu. Tuko njala tu, hatuna maji, hatuna dawa, hatuna chochote, na ile yote ni violence. Violence kwenye tulitokea kulipatikana ma violence za kupindukia, sababu tuliuawa, tulinyang'anywa mali yetu, kila kitu tulifikaka hapa na hatuna kitu chochote. Hata kwa sasa na mimi naweza kuwa na kidonda cha ndani wakati ninaendelea kuwa muhami na niko mwinchi yangu, nina kidonda cha ndani sababu sijarudi kwangu. Serikali ifanye iwezekanavyo iturudishe kwetu kusudi twende mu maisha ya kawaida. Ni kusema lengo letu ni moja, sote tunapenda turudi kwetu, tulime mashamba zetu, watoto wetu wasome, tupate dawa, tusibaguliwe kama hatuko wakimbizi au wakongomani wengine. Kwa jinsi yetu sisi tunapenda kwanza serikali inaweza kutupatia fidia, sababu kuna watu wetu waliuawa huko tukanyang'anywa mali yetu. Serikali ifanye iwezekanavyo ilete fidia kwa wale watu wenyewe walikuwa wahanga kwa ajili ya yale mambo.
Le fait ya kuacha mashamba, ya kuacha mali inabagusa namna gani mu maisha yenu ya leo?
Bwana journaliste, wakati unaponiona jinsi hapa ninasimama, unaona viatu yangu inazeka, inachakaa kabisa, sababu hatuna kitu, sababu ya ukosefu wa kuweza kupata pesa. Lakini wakati nilikuwa ningali ndani ya shamba yangu, nilikuwa ninaweza kulima na komalisha, nikisha komalisha ninanunua shati, nanunua suruali, naweza hata kununua kofia, hata na kupata zenye zinaweza nisaidia kunyumba. Kitu mwenye naweza kuleta dawa kwa ile nafasi yoyote ni serikali. Serikali iangalie jinsi inaweza tatua mzozo ya kwetu, watu warudi na kwao, na watu wakisha kurudia na kwao, vidonda vya ndani vitaanza kuisha. Baadaye wawashughulikie, waangalie kama wanaweza kuishi namna gani, na ikiwa sasa yale mambo hayajatendeka, serikali iangalie jinsi ya kufanya, iidadishe wale watu wenye wako pale, iwatafutie msaada, sababu ni jukumu lao kwa kuweza kuwatafutia.
Wahami wengi mashariki mwa DRC na hasa wale wanaoishi jimboni Kivu ya Kaskazini wamepata shida, matatizo ambayo bila shaka yamekuwa na hatari za kipsikolojia. Kulingana na wanasaikolojia au psikologe, huduma ya kutosha inaweza kutatua shida ambayo inawakumba wahami. Bwana Jackson Sunzu ni mwanapsikolojia na ambaye kwa muda mrefu ambaye ametoa msaada wake kwa wakimbizi na wahami katika eneo la Rutshuru, na wasi tumsikilize.
Kila aina soit assistance ambayo tunaongea na ule mkimbizi ambayo alipata ile mashida, tunamuonesha ya kwamba zile shida ambazo alipitia, wale watu ambayo walifanya ile shida, siku ziko tu wataenda ndani ya mahakama na watakuwa jugés kupitia zile shida ambazo walizozitendea wakimbizi.
Utueleze nini inaweza fanyika ili wakimbizi, tunaongelea mambo ya kipsikolojia, iweze kusoulager kidogo shida ambazo wanazopitia,
Ya kwanza ambayo inawezi wasaidia ndani ya kipsikolojia ni kujua wale watu ambayo waliwatendea ile mambo vibaya, ile le viol, la violence sexuelle, eske wako mbele ya mahakama. Ile njo ya maana sana. Kuna ingine yenye inawezi wasoulager, ngizi nimekwambia, c'est cette assistance ambao watu wakakuja wakiwaassister, wengine wanakuja wanawapatia moyo wa kujua ya kwamba siku ni moja tu watarudia kwao, na wale ambao waliotenda ile mambo mabaya wataingia katika gereza kwa mambo hayo walioitenda.
na namna gani wanaweza kuwapatia hiyo moyo na waweze kuwa na moyo baridi ya kusema ipo siku moja watarudia makwao mahali ambapo walitoka.
Il faut toujours cette sensibilisation, kuwaonesha vitu vimoja vimoja na kuwatia fasi moya, kuwapa moyo.
Na utueleze wana psikolojia nini wanafanya kwa kusindikiza les survivantes ya viol na violence sexuelle, zaidi sana kwa wakimbizi ambao wanakuwa ndani ya kempi mbalimbali.
Wapsikolojia tunawasindikiza ndani ya kuchukua maoni yao. Tukishachukua maoni yao, tunaenda tukikala fasi moja, tunafika tena tunawarudiria selon maoni yao ngizi tulichukua, tunarépondre kuma besoin selon ile maoni yao. Mutu par exemple mwenye alikuwa violé, tunakuwaka na ce que nous appelons une fiche ya collecte de données. Kuna kuwa na ingine mainstruments mingi ambazo tunautiliser kwa kuyua namuna gani Tutarépondre ku ile shida ambayo aliyopata, mais tunapana aussi na madawa kidogo kidogo kwa kumsaidia.
Unawaza hiyo msaada ambao mnapana fiche kukamata madonnées na kumsindikiza kupata dawa inatosha kwa ajili ya kuboresha afya yake iwe tulivu?
Haitoshe, na ndio maana kwa mwanzo nimekuambia ya kwamba hiyo haitoshe. Yenye inatosha ni wakati huyu mkimbizi aliyopata shida. Ya muhimu sana ni wakati atasikia ya kwamba ile shida ambayo alipata na ule mwalimutendea ile shida iko ndani ya mikono ya justice na iko jugé kupitia zile shida ambazo alitendea ule mkimbizi.
Kama vile tunazungumzia hali ya wakimbizi, hii mambo ambao wanaishi, yani tuseme traumatisme na shida zote ambazo wanapitia, yaweza kuwa na matokeo mabaya kulingana na cohesion sociale kati yao pamoja na raia ambao waliwapokea na kati ya makabila.
Vraiment inawezi kuwa na matokeo mabaya sana tena sana. Ndani ya nchi kunapatikana kabila mingi. Kukishapatikana kabila mingi, unakia kutana ndani ya kampi fulani, unakutana famille moya, na ile famille moya wakati iko ndani ya kampi itakuwa na cohésion sociale. Ile cohésion sociale ya ile famille moya itajirépercuter ku famille yengine, c'est-à-dire haitakuwa hawatasikilizana vis-à-vis na famille moya iko ndani ya kampi na ingine yenye ilikutiwa ndani ya mjini, unakutana ke hawatakuwa wakielewana, na ndio maana unakutana kunakuwa ile ubaguzi ya makabila, kunakuwa vitu mingi ambayo vinapitikana ndani ya nchi. En psychologie, le traumatisme se soigne par la prise en charge. Wakati unaangalia mtu iko traumatisé, il faut toujours kumjongelea, unamuonesha mambo mingi mingi ambayo inapasha kumsaidia juu traumatisme ipunguke. Ile ukishamuonesha nayo itakuwa inamsaidia siku kidogo kidogo. E à part ile nini mie na wewe tunapasha fanya, il faut tunapita kwa ile ambayo tunaita sensibilisation. Wale ambayo wanatosha watu ndani ya mgini wao wanaenda kuwa wakimbizi, ni sisi raia ambayo tunajifanya wengine ngizi hatukukua juu tusababishe maisha ya mwingine. Et donc pour que tusaidie ile kitu isipitike, il faut unasensibiliser ndugu yako, na sensibiliser ndugu yangu, na mwingine anasensibiliser ndugu yake, na mambo hayo yatapita yanaisha polepole.
Msaada wa kibinafsi kwa kila muhanga ni wa lazima sana, na kila mtu anaweza kupana mchango wake akiwakaribia kwanza wahanga ambao ni alama kubwa kwa kuwasaidia kuepuka mawazo mbalimbali inayopelekea mara kwa mara tatizo ya kipsaikolojia. Vincent Taboba, memba wa shirika Femmes en Mission pour le Soutien et Action aux Vulnérables Confondus FEMISA Paruchuru, anaonyesha kuwa wakimbizi wanakuwa wahanga wa ujeuri mbalimbali, na kusudi watoke katika hali hiyo inaomba msaada wa kila mtu.
Wakati tunasema ile violence physique, kuna wakati wanakimbilia fasi, wanamkamata, wanamfanyisha fanyisha makazi yenye zistahili, matravaux forcés, ile iko parmi ma violence physique. Violence psychologique yenye iko pale ni wakati yenye wanakuwa mkati ndani ya mwingine, wenda kutana wakati yenye watu yeye anapita, watu wanaanza muchekelea, wanasema ni bandi, wanasema ni mwizi, kitu kikafanyika cha mubaya wanasema ni yeye, na ile yote inaacha sasa hali yake ya kiakili, psikolojia yake inaweza kuharibika. Na wakati tunasema violence sexuelle ni ile inagusa hasa sana wamama, wakati yenye anaenda tafuta makuni mashamba na kadhalika, anaweza kuwa anashtuka asha kuwa muhanga wa nini, wa ubakaji. Ma mekanisme ambazo tulishaweka juu ya kusaidia wale wahami zidi ya uhanga, protection ya mtu kwanza iko responsabilite ya leta. Sie kazi tunafanyaka kama vile washiriki wa kiutu ama watu wa maonje, kazi yetu inakuwa ni kusindikiza serikali. Sasa kazi ambazo tunaweza kufanya, ya kwanza tunafanyaka uhimizaji kwanza yabo, sawa vile wakati wataenda mu mashamba kusema kusiende mtu mumoya, waende hata kikundi ili kumsaidia. Na zaidi sana tunafanya ile masensibilisation juu ya mtu kuweza kujiitika na kuonesha kama kila mtu iko na droit ya kuishi fasi kwenye anapenda hapa mu nchi yetu ya Kongo. Na ingine tunataka kufanya ile makazi tunaitaka ma solution durable. Ile ma solution durable ni wakati tunaangalia wakati muhame anakimbilia fasi kuko makazi fulani fulani, sasa vile mlimo tunataka kwa wanalima pamoja ili waweze kujiintegre mwile communauté kwenye wanafikia walikimbilia.
Je, kukimbia ndiyo suluhisho ama je, msaada wa kiutu ambao mnakuwa mkiwatolea unakuwa wa kutosha?
Kukimbia, mtu akimbiake na napenda, kuna kwaka kuko kitu fulani chenye kinakuwa cha mubaya sana che kinamkontre kutoka muzone yake. Kukimbia, kila mtu anapashwa kimbia juu ya kuweza kusauver vie yake, na wakati tunawasaidia tuseme kama ile msaada yetu tunawatoshelea. Wakati yenye mtu yuko kwake analima shamba zake, anavuna mimea kushamba zake, analala munyumba yake, iko na kazi yake, ni mtu mwenye iko stable. Hata sisi tunakia tunawasaidia kwa kusema ile msaada yetu tunawatoshelea, hapana, ni kuwasaidia tu juu ya waweze kupata namna kuishi kidogo kidogo. Wamoja kati ya wakimbizi wasiritua mama wanaenda wakati wanaenda tafuta vyakula, wanaenda tafuta makuni ya kuuzisha, wanakuwa kule wahanga wa ubakaji, wanaenda kutana kama ukimbizi ni hali ya kutesa kabisa. Mu maeneo ambako wahami waliweza kitoka, kuko maparti sa vile Sidi Lubero, kuko Bwito na kadhalika, kuko mafasi zimwazimwa yenyewe hali ya usalama ishaanza rudia sa vile Bwito, kuna kwa wahami wengi ambao washarudia makwao. Shida sana ni kunivua Lubero ambako wakaaji wengi wangali Muruchuru na wengine kwa fasi zingine zingine, kwa sababu hali ya usalama yao haiyaboreshwa. Sasa wakati yenye mtu anarudia iko intention juu wakimbizi wote wanakuwa ni ile intention, wana manifestaka intention ya kurudia makwao, na ile inaachaka juu wakati tunasema mouvement de population kwa complexe sana. Mtu anaweza rudia leo kwao, hali tena usalama ikakuwa mbaya ikazorota, anarudia tena kwenye kwa mekimbilia, na ndio maana inakuwa sasa vile ma mouvement aller retour, ndio tunaitaka ma mouvement pendulaire ya population.
Hali sio tofauti kabisa Kivu Kusini, ambapo angalau watu 128 waliuawa kati ya mwezi wa Februari mwaka 2019 na Juni mwaka 2012 katika vurugu za kijamaa au violence intercommunautaire. Kulingana na shirika la Umoja wa Kimataifa UN, idadi hizi zinatisha. Mapambano ya kijeshi baina ya jamii pamoja na operation za kijeshi dhidi ya vikundi vyenye kumiliki silaha vimechangia kuzorota kwa mazingira na kupelekea watu wengi kukimbia na kujielekeza katika vijiji vingine. Kuwepo mara kwa mara kwa vita na shida zinazotokana na kuwepo kwa vikundi vyenye kumiliki silaha una vinyume nyingi katika nyanja za juu na za kati Pafizi, Itombwe, Mwenga, Bijombo, Uvira na katika bonde la Ruzizi, unapelekea pia kuhama kwa wakaaji wengi. Matokeo ikiwa ni utekaji nyara, ubakaji, unyanyasaji wa kijinsia, mateso na kadhalika. Hali hiyo si nzuri kabisa, sababu wahami wengi wanabaki na alama hizo za shida maishani mwao yote na wanahitaji msaada ili wapate kusahau kupoteza mali yao na wapendwa wao kupitia hali zisizotarajiwa. Hakika inasikitisha na ina hatari za kiwemko na kiakili. Wahami wamoja tuliojiana nao pa Uvira wanatueleza magumu wanaoishi toka siku waliondoka katika vijiji vyao.
Wakati tunakuwa tulishakimbia kusema kama barudie nyuma baende tafuta chakula, ndo bana babana na ndo maviolence zinaanza kule. No maproblemu yenye tu tunaishi yemo hiyo traumatisé hiyo ndo hatuwezi sema juu wakati tulisha kuwa huku tu hakuna mwaya, hakuna gisu tafanya traumatisé ayo ni ya mingi. Ile kutoka kule kukuya huku vraiment ni kukosa amani. Juu mtu akishatoka kunyumba yake kwenye kuko shamba, nisie benye hatuzoei vya buchuruzi, hatuzoei vya kugusa mifuko kuuza na hatuna uwezo, ni kusumbuka sana. Huku naenda kutana mutu wapa Uvira alipokea mwingine mutu saa batoto ya kule yulu benye habazoei vya mawese mutu hata sema me kufatana na sura utakuwa deja ulishaona kama mwenzako hii kitu haimfurahishe. Benye balituakeire ile iko tuko tunaona kama tulishaishiwa na tulishashindwa.
Matraumatisme zenye tulipata kule ni za mingi sana. Selogi si unasikia mimi nasema watu walikufa, walilungulia manyumba, walipigwa masasi, mali ngombe zilienda mpaka hivi na wanaishi hapa Uvira kwa leo hana kitu chochote. Na hapa kwenye tuko peke hatuna amani. Ukikutana hata kuna kwa kosa hata mlupango watasemea ni déplacé tu ndo alifanya. Wanakuambia hata kuna kutana kwenye mtoto anaweza kuwa akaribisha mtoto wa pale, lakini watasemea tu ni mtoto wa mdéplacé ndo alifanya ile kosa. Na ndo gisi tunakosa amani, lakini kama ingewezekana tu serikali angalie gisi ya kutafutia amani juu hapa Uvira hatuna amani. Wamama walibakwa Na cha ajabu matibabu hakuna walipata. Katika mioyo yetu, katika mambo yalipitika kwetu mpaka hivi, nakwambia ndugu mtangazaji, sisi tunasikia tunasononeka sana mioni mwetu, kwani kwenye tulitoka tulihuzunishwa na wandugu wenye walituacha wameuliwa sawa wanyama, na kwenye tunafika tena tukakutana tunakuwa sawa tunasaulika, sie tunakuwa sawa tuko tulese kabisa pale, hatuna hata msaada hata wowote. Sie hatua tulifanya, nadhani serikali tulionyesha kama tulikimbilia hapa Uvira, tulikimbia ni juu ya vita yenye iko kule, lakini wakati tumemuonyesha ile mambo yote hatukuona hata chochote saa msaada na hata tufanyia kwa wale watu.
Mpendwa msikilizaji, umeifata pamoja na sisi maneno ya wahami ambao wanahakikisha jinsi mateso wanaoyapitia yanakuwa na vinyume nyingi sana, na wanataka kitu kimoja tu, ni kurudi nyumbani kwao wakitumainia kuishi huko kwa amani. Bwana Kiza Maswa Patrick ambaye ni mwanapsikolojia anafikiria kuwa hali ambao watu waliokimbia maskani yao wanayapitia ina hatari kubwa kipsikolojia na kwamba wanahitaji kufuata vizuri ili wawe na amani ya ndani na matumaini kuwa siku moja maisha itakuwa bora. Tumsikilize huyu, anakuwa kwenye mikrofoni yake Sifa Munyaka.
Ndio, vinyume viko vingi sana. Ya kwanza kinyume, wakati mtu anaishi kwenye tatizo na unashindwa kumchukulia gisi yali, anakuwa na mawazo mengi ambayo anachukua, anaweza kukamata decision hata ya kujinyonga. Anasema mimi hakuna kitu naweza kufanya ndani ya dunia, watu wote wananichukia, wandugu zangu na bali pale nikimbilia nao wanitaki, ngoja nitoke katika dunia hii ili niendelee kuishi kwa amani. Yaani vinyume ni kujinyonga na kuweza kukua na magonjwa mengine makali ambayo inahusu kisaikolojia.
Na namna gani wanaweza pata msaada au kutibiwa na kusaidiwa kipsikolojia?
Ya kwanza, ule msaada itatokea ngambo zote, kungambo ya serikali, kungambo ya komunote yetu na kungambo ya wataalamu. Serikali inapaswa kukamata jukumu yao kama serikali ya kutafuta amani ile nafasi ambao wale watu walikuwa. Kungambo ya komunote inabidi tuchukulie wale waanga na kuwakamata kama wandugu zetu, na sisi wataalamu tuko pale juu ya kuwasaidia kungambo ya kisaikolojia. Tutachanganya na wenzetu wanganga ambao wanatunza mwili ili tusaidie wale watu waangalie wataweza kuwa na stabilite mungambo yote ya maisha yao.
Wanapsikolojia wanafanya jambo gani kwa kuwasindikiza wahanga wa kiukaji wa haki za binadamu wanaopatikana ukimbizini siku hizi?
Wanasaikolojia wako pale juu ya kuelewa mtu na kumtibu, yani tunaelewa mambo maumivu ambayo mtu anayoishi kiundani na tunatafuta solution. Ile solution inatokea ngambo mbili, mtu ye mwenyewe anasema mambo ambayo naye anasikia ndani ya roho yake, na sisi wanasaikolojia tunamuoriente ule mtu ye mwenyewe atoke kusema yenyewe iko ndani ya roho yake na anatafuta amani ya roho yeye pekee. Wale ambao wanaishi katika situation ya depression ambayo iko un peu chronique, hawataki hata kuwapokea ndani ya community. Sasa sisi kama wanasaikolojia tuko pale juu ya kuunganisha na kuonyesha kama wale wamepata tatizo, lakini si tukiwachukulia wanaweza kuishi vizuri na kuanza maaktivite yao kama jinsi walikuwa wanafanza mbele.
Na unadhani kwamba ile hali ya nyinyi kuwasindikiza inatosha kusudi wawe katika afya njema?
Inaomba kabisa participation ya watu wote. Wakuu viongozi wanapaswa kuingilia kati. Kwa sababu gani? Kama wanataka kunywa maji nzuri, il faut kwenda ku source. Source actuellement ni guerre, il faut tunaattaquer ile na wale wahanga wa ubakaji wa medecin wako pale juu ya kuwasaidia wakati wamepata probleme ya madéchirure kungambo ya mapare ya genital, wako pale wapate mafistule. Lakini sisi yetu inatuangalia ni saikolojia. Juu wale watu wanakosa zaidi usingizi, wana revivre ma événement ambayo ya ubakaji ambayo ilitokea ndani mwao, na sisi tuko kama pale kuwasaidia wanasaikolojia na kuwaweka vizuri. Besoin yabo yeye actuellement ni kurudia nafasi yao, kwa sababu mtu wakati anakuwa déplacé anaacha kazi zake zote, anaanza kuishi maisha nyingine ambayo hakuwa na jabitiwe. Souci yabo ya kwanza ni kurudia nafasi yao na kutatua ile mizozo kati yao mahali ambapo wanapoishi, na hakuna mwanaweza kuingilia kati isipokuwa ni serikali inapaswa ingilia kati. Na ingine ya assistance, hawako assister, wanakuwa na besoin, yani ba humanitaire, inabidi wawasaidie, waangalie namna gani wanaweza kuanza tena activités zao kama jinsi walikuwa wanafanza mbele.
Na kitu gani kinaweza mufikia mhamiaji aliyekwisha kusahau majeruhi iliyompata na ikiwa amerudi kijijini mwake tukio hilo linarudia mara tena?
Tukio ilitokea tena inatokea, bana kuongezea traumatisme de plus. Ile traumatisme haiko statique, hapana, ina évoluer dans le temps. Ile traumatisme inamekwisha kuleta Madhara nyingine ni mtu anaanza kurevivre ma événement, anaanza kuéviter nafasi ya kwenda kwenye alikuwa anafanyia kazi, ndani ya mwili wake kwanza anajisikia vibaya zaidi. Sur le plan psychologique panakuwa souffrance yenyewe inajiongezeka zaidi, na sur le plan social revenu yake yenyewe alikuwa anapata mbele hakuna tena revenu.
Waalikwa wengi katika kipindi hiki walionyesha wazi kuwa inabidi serikali ijihusishe na swali hiyo inayokumba wahami, ila serikali kwa upande wake inawaza nini? Waziri jimboni anayehusika na mambo ya jamii na kiutu alijibu namna ifuatayo.
Nabidi kujua kama gouvernement yetu ina shida za mingi, na parmi mashida ambazo tunazo ni namna gani ya kugérer hawa watu ambao wametoka fasi kwenda fasi zingine. Bon, kwa kawaida tunawasaidia kwenye vituo vikuu vya afya, wengi tunawatunza wakati wanagonjwa na tunawatunza bure ku frais ya gouvernement provincial, na wengi kufatana na namna ambayo tuko nayo tunawapa chakula kidogo kusudi waishi, ila gouvernement iko natumika namna gani wanaweza kurudia, kwa sababu suluhisho ya mzuri na ya kukawa ni hiyo ambayo wanaweza kurudia makao ambao walitoka. Ni kwanza mwa hiyo hali ndiyo kama gisi unajua liwali wa jimbo Théo Ngwabidje Kasi iko Kinshasa, na kama ulifata kwenye maréseaux sociaux, Président de la République aliwapokea na walimfasiria mambo ya security huku kwetu na namna gani wataimaliza, na nikiwaza huko atakuja na habari nzuri ambayo itasaidia wandugu ambao walitoka mahali fulani kwenda mahali fulani, namna gisi wanaweza kurudia. Na kwa hiyo mimi naweza kuongeza kusema inabidi tuoneshe hiyo tunaita solidarité congolaise, solidarité africaine. Ukiona ndugu ambaye ana shida, alitoka mahali alikuwa akikaa, kukimbia mzozo, kukimbia vita, anajiretrouve hapa Bukavu, anajiretrouve Uvira, wandugu wapenzi, tujitie pamoja kusudi tumsaidie, kwa sababu msaada sio gouvernement yenyewe, mais ni sisi wote pamoja tunapasha jitia pamoja kusudi tusaidie wa compatriotes wakuwe nao na maisha ambayo inaweza kubaliwa fasi zote.
Tuweze kusema kwa hivyo ya kwamba ni akina mama ndio wanahusika zaidi kwa visa hivi vya ubakaji ambavyo vinakuwa vikiripotiwa, kwani wao tunakuwa tukiona mara kwa mara kuweza kujeruhiwa na wengi wao wanakuwa wakihama maskani zao na kuweza kujielekeza nafasi zingine.
Bon, aksanti bwana mpasha habari. Hakika tunatumika kusudi wa mama wakuwe protégés contre hiyo ma violence sexuelle, na ndio maana kwa leo wakati tunaambia familia fulani fulani zipokea waanga kusudi kuwe kwenye familia ambayo inaweza kuwa kuséparer wanawake na wanaume. Na hata sisi wakati tunajenga makaa tuna tenir compte na hiyo kusudi tuéviter au maximum macas za violence sexuelle. Na mu hiyo kwa leo ministère iko natumika kusudi mahali hapo tukuwe na hizo tunaita, kwa sababu kwa sisi masiku tuko na redynamiser magroupe ya lutte contre la violence sexuelle ma zone de santé zote, na hizo ndio zinaconscientiser tena na kuinformer batu juu ya violence sexuelle na risque ambayo wewe kijana unaweza kucourir wakati unajilancer kwenye ma violence sexuelle.
Mpendwa msikilizaji, mbele tumalize kipindi hiki, Bwana Kiza Patrick na kukumbusha kuwa uko mwanapsikolojia, ujumbe wako kwa mwisho ni gani?
Ya kwanza ninaweza kusema ni kukubali tukio. Tukio imekwisha kutokea. Okay, il faut une prise de conscience ili kuremonter les pentes. Na deuxièmement pale inaomba kutafuta amani parce que la paix est menacée sur tous les plans, sur tous les plans. Kwanza sur le plan politique, sur le plan économique, sur le plan environnemental. Donc la paix est menacée sur tous les plans. Na ba déplacer wako bengi. Sasa il faut kutafuta amani. Na ile amani tutafuta kungazi zote. Kama tukitafuta kila mtu anakamata jukumu yake. Sur le plan national kwetu RDC, il faut tunatafuta kuanzia ngazi ya juu, wakuu viongozi waingilie kati, watafute ni nini kabisa kitu ambayo ina déranger wala iko na menacer amani ndani ya nchi yetu. Na sur le plan local, il faut tunaangalia localement tunaweza kufanya nini, tutafute ili amani, ili watu waendelee kuishi vizuri.
Waziri Cosmos, serikali ifanye nini kwa kuwasaidia wahami ambao wako siku hizi katika shida hiyo?
Bon, kwa Wandugu ambao wanapokea wahamia ni kuwaeleza kama mkiona mtu anakuja inabidi msimubague, mkubali ni ndugu ambaye anakuja ana shida, mpokee vizuri, mpokee kwenye familia, anaweza kuwa benediction hiyo familia, kwa sababu hata Biblia inasema nyumba ambayo haipati mgeni sio nyumba. Na kwa wandugu ambao wanakuja ni kusema wakati mnakuja, karibu sana, mjiintegre, muko mu inchi ya kwenu. Hata kama ulikuwa ukiishi Bijombo unajiretrouve Bukavu, ujue kama ungali mu Republique Democratique du Congo kwenye nchi yako, na unaweza ishi mahali pote ambapo unapenda kwenye jimbo na kwenye republika.
Wasikilizaji waaminifu, hapo ndipo tunahitimisha makala yetu. Tumezungumza leo kuhusu hali ya wakimbizi mashariki mwa DRC. Tumetia mkazo kuhusu unyanyasaji wa kisaikolojia na kingono ambao wahami ni wahanga. Namna gani basi kutoka kwenye jeraha hili? Bila shaka umeelewa kuwa hali ya kusumbua ambayo ilipelekea wakimbizi kupoteza mpendwa na hata mali zao inaweza kusababisha shida za kisaikolojia. Ni kwetu sisi wote kuelewa kwamba wanahitaji msaada kutoka kwetu, na ni vema tuelewe ya kwamba kinachowapata kinaweza pia kututokea. Mwisho wa kipindi hiki, ila nakumbusha kuwa unaweza pia kufuata kipindi hiki kwenye ukurasa wetu wa Facebook MaoniYako. Kwaheri, na nina matumaini ya kwamba nitakuwa mara tena na wewe hivi karibuni.